Sema mimi ni mjinga, na wengine wakasema mimi ni kahaba. Eti usiku huu ninakwenda kujiuza, asubuhi hii ninakwenda kuhubiri majina yangu.
Haya, walio mbele, haya.
Injili yangu nilipoanza kwenye mabasi, injili yangu nilipoanza masokoni, kila majina niliitwa na mataifa, kila majina niliitwa na mataifa. Wengine wakasema mimi ni malaya, na wengine wakasema mimi mpumbavu, na wengine wakasema mimi ni mjinga, na wengine wakasema mimi ni kahaba. Eti usiku huu ninakwenda kujiuza, asubuhi hii ninakwenda kuhubiri majina yangu. Nilipohubiri mwanamke avae kitakatifu, nilipohubiri mwanaume avae kitakatifu, hapo ndipo vita vyangu vilipoanzia, hapo ndipo vita vyangu vilipoanzia. Mwanamke, mwanamke, sikia neno, mwanaume, mwanaume, sikia neno, mwanamke nywele za bandia ni dhambi, mwanamke kucha za bandia ni dhambi, mwanamke nywele za bandia ni dhambi, mwanamke mikologo na mekapu ni dhambi, mwanamke masengenyo na ugomvi ni dhambi, mwanamke kimini na suruali ni dhambi, mwanamke washerati na uzinzi ni dhambi, mwanamke hizo pombe na sigara ni dhambi, mwanaume kiduku na misokoto ni dhambi, mwanaume milegezo na washerati ni dhambi, mwanaume tatu tatu kwenye mwili ni dhambi, mwanaume hizo pombe na bangi ni dhambi.
Uache dhambi, uache dhambi, ni vema uache dhambi, uokolewe. Ni vema uache dhambi, uache dhambi, ni vema uache dhambi, uokolewe. Nataka nikwambie ndugu, iko faida, iko faida ukimpokea Yesu maishani mwako. Nataka nikwambie ndugu, iko faida, iko faida ukimpokea Yesu maishani mwako.
Yako. Ukitubu dhambi kumaanisha kuacha, maana wakati umekaribia, mwana wa Adamu yu karibu kuja.
Hii hapa sijui ya
Okoka leo mama yangu, okoka baba yangu, okoka kijana. Tubu dhambi kumaanisha kuacha.
hapa wataimba hivi.
Acha kabisa michanganyo, maana ukiangalia ya kuwa dhambi ndio inamzuia mwanadamu.
Sasa hiyo kila mmoja
Huwezi kuingia mbinguni ukiwa unaua, huwezi kuingia mbinguni ukiwa unaroga wenzio, huwezi kuingia mbinguni ukiwa na mapambo, huwezi kuingia mbinguni ukiwa unafanya uchawi au unatembea katika njia chafu. Ni kuvua mavazi ya dhambi kama Paulo alivua mavazi akampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndugu zangu, nyakati tulizo nazo ni za mwisho. Sheria ya mpinga Kristo iko hadharani. Ndugu zangu, tubu dhambi leo, tubu kijana, tubu mama, na Yesu akae ndani yako. Haleluya! Oh, watu wa Mungu, yawezekana mtu wa Mungu umekata tamaa, yawezekana umetafuta tumaini, umewaendea waganga wa kienyeji, umekunywa mafuta na maji, lakini bado hujapokea muujiza wowote. Mtafute Yesu aliye hai, asiyekuwa na michanganyo.
Hii nyimbo
Yesu hayuko katika mafuta wala maji wala keki za upako wala chumvi sijui wala matunda ya upako.
pale hii nyimbo ya vamiwa na watoto. Ndio maana nataka niwaingize huko, kila mmoja anaruka kivyake.
Yesu hayuko kule. Yesu yuko ndani ya roho yako, anabisha mlango. Yeye amesema bisha, mtu akibisha mlango mimi nitaingia kwake, nitakula naye siku zote za maisha yake.
Na hii kwenye kwaya ikawa inasema tazama nyimbo wavamiwa na watoto hatari.
Hebu bisha. Na yeye akasema katika Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 27 28, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Hii hapa. Si ndio nitaandika hapo watoto wavamiwa, watoto wavamia kwa nani?
Peleka kansa mbele za Bwana, peleka kisukari, peleka shida, migogoro kwenye ndoa, biashara iendi, mafanikio yako, umetengwa na ndugu, masomo yako hayaendi, umefukuzwa kazi, maisha yako naona watoto wako wanafanya mitihani.
Nataka si hapa ni dakika 7. Tunataka tuweke ile nyingine wacheze, sio sidani kila mmoja acheze anavyojua yeye. Sasa ili nije niweseme jamani, nyimbo wavamiwa na nini na watoto.
Hebu mtafute Yesu, tafute Yesu yuko ndani yako. Yesu anabisha. Tubu dhambi kumaanisha kuacha, acha kuwaendea waganga wa kienyeji, na Yesu akae ndani yako. Na Yesu akikaa ndani yako utaona raha nafsini mwako. Haleluya.
Ukimpokea Yesu. Wengine cheki huyu.
Haya, kila mmoja sasa acheze staili yake anayojua huko.
Yesu naomba univushe katika mapito nayopitia, univushe.
Ni kwa wanadamu wanafananishwa na nepi zao Yesu, wanafananishwa na umba zao Yesu. Mama mzazi ametangulia yupo, baba mzazi amekumbwa na pombe, ndugu zangu wanalia na shida Yesu. Ulimvusha Yusufu na Danieli, ukamvusha Isaka na Yakobo, ukamvusha Yeremia na Yakobo, ukamvusha Samweli na Musa, ukamvusha baba yangu Ibrahimu, na mvushe. Mungu wa yatima, vivushe, wajane, vivushe, masikini, vivushe, yatima, vivushe, wajane, vivushe, masikini, vivushe, yatima, vivushe, masikini, vivushe, wajane, vivushe, yatima, vivushe, masikini, vivushe, wajane, vivushe. Ukisoma Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, maandiko anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hata kama napitia shida, ninajua iko siku Mungu atasikia kilio changu.
Jamani, kila mmoja acheze anavyojua.
Tukisoma Zaburi 118 mstari wa 17, maandiko anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Japokuwa napitia magumu, japokuwa napewa vitu vibaya, sitakufa,